Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri iitwayo Angamizo. Mtunzi wa simulizi hii ni Xavery Luoga almaarufu kama StarxavEntertainment. Unaweza kumpata kupitia nambari zake za simu ambazo ni 06 72 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epiphany Laurent almaarufu kama Phany. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, tuliishia pale wale watu wabaya ambao walionekana kuwa na roho mbaya sana walikuwa wakisogea upande niliopo. Walikuwa wakija sehemu ambayo nilikuwa nimejificha. Je, nini kitaendelea? Kwa ufahamu zaidi ungana nami katika sehemu ya pili. Asante. Asante Mungu kunusuru roho yangu. Nilijisemea hayo mara baada ya watu wale kupita pasipo kuniona. Walikagua eneo lililofuata baada ya nililopo. Nikawa nahakikisha tu kwa macho kama wamesogea mbali, nami niokoe karoho kangu kepesi kuelekea makwangu. Nikaanza kujikwamua toka pale nilipo, huku mkono wangu ukiambaa kati ya moja ya mfuko wangu wa nyuma kuangalia kama kuna kifaa chochote ambacho ningeweza kutumia kufuta jasho na makamasi ambavyo vilikuwa vikitiririka kama mvua kwa wakati ule. Pumzi ndefu ilifuata kukaribisha kuanza hatua mpya. Nikajipanga kupiga hatua, lakini wanasema siku zote safari ya kifo haikosi mahangaiko. Pale pale nilipo zilisikika pumzi za mtu mwingine. Zilikuwa ndefu kupita za kwangu. Nilijisikia mtu ambaye napaswa kutoa kila aina ya haja, sio ndogo tu, hadi kubwa. Haja kubwa pia ilitaka kutoka. Nikahisi siku hiyo imekuwa mbaya sana kwangu, mikosi ikiwa imeniandama. Wepesi wa mwili wangu haukuwa tatizo. Haukuwa tatizo kabisa kunifanya niweze kutimua mbio. Haukuwa tatizo. Haukuweza kunizuia kabisa kutimua mbio mahali pale. Nilijikuta ganzi imenishika ghafla na mwili kusisimka. Nikaganda. Nikaganda kwa kusubiri hukumu. Nikaganda kusubiri hukumu na kuacha moyo uendelee tu kudunda. Niliacha, kwani moyo kwa wakati ule ulikuwa unadunduliza tu mapigo. Na bila shaka mapigo yale yalikuwa ni ya mwisho mwisho. Kwani nilichokuwa nahisi bila shaka ndicho kila mwanadamu anapofariki ndicho alichokuwa nakihisi. Ghafla maneno yakasikika. Nilisikia maneno kutoka kwa mtu yule.
Kaka, dada, ewe mtu uliopo mbele yangu, tafadhali, tafadhali naomba msaada wako. Mimi ni mtu mwema tu. Wananitafuta, wanataka kuniua. Ndugu yangu, naomba unitazame kabla hujaniacha mwenyewe maeneo haya. Sijui hata nilipo ndugu yangu. Nakuomba, nakuomba usiniache. Nakuomba.
Maneno ya mgeni, mtu nisiyemfahamu, akagonga kwenye ngoma za masikio yangu. Ikawa tayari kama askari wa kanzu lindoni. Hofu ya kutambua nani anaongea na mimi ilinijaa sana, ndugu msikilizaji. Nikaogopa sana, kwani nilijua zilikuwa ni mbinu za wale watu wabaya ambao wamenipita muda sio mchache kutaka kuninasa katika mtego wao. Mbali na mawazo hayo, pia nilishangazwa sana na mwito wa mtu yule. Nilishangaa sana, kwani alibashiri. Nilithibitisha hayo baada ya kusikia kwa masikio yangu kwamba alianza na kaka, baadaye akamalizia na dada. Ni kwa nini? Nilijiuliza sana. Likaja wazo lingine ambalo liliongeza wingi wa mawazo katika kichwa changu na kufanya mawazo yaongezeke ukichanganya na yale ya mwanzo ambayo nilikuwa nayawaza.
Hapo ndipo nilikumbuka kwamba kweli kuna mtu alikuwa anatafutwa, tena alikuwa anatafutwa haswa kwa udi na uvumba. Hivi nimsaidie? Na vipi kama wakijua mimi ndo nilimsaidia? Au nimwache? No, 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 no. Na kama nikimwacha, hii dhambi itakuwa ni ya nani sasa? Bila shaka itakuwa ni ya kwangu. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yaliendelea kulindima katika kichwa changu, kupelekea nikose nichague jibu gani, kwa maana maswali yalikuwa ni magumu sana. Yalikuwa ni magumu sana kwangu, msikilizaji. Hatimaye nikaamua kufanya maamuzi ambayo yanaendana na tabia yangu ya kawaida. Kiukweli naogopa sana dhambi kuliko lawama. Nikaamua liwalo na liwe. Nikageuka kwenda kutoa msaada.
Ndugu yangu, nipo hapa. Nakuomba tafadhali. Nakuomba wema wako wa leo tu uniokoe mimi nisipotee. Nakuomba nisaidie. Wataniua watu hao, nakuomba tafadhali. Nakuomba.
Sauti ya sasa ilikuwa ni ya machozi ambayo ilikaribiana na kwikwi ili vitoke kwa pamoja. Sikuthubutu kwenda mbele, nikageuka nyuma na kuangaza mtu huyo ambaye ni adimu kwa macho ya watu wanne waliotangulia wakimtafuta. Wewe ni nani? Nikahofu kwa kuuliza swali langu, lakini nilijikaza kisabuni kwa sababu nilidhamiria kutoa msaada. Cha ajabu mtu yule hakujibu zaidi ya kupapasa tu. Alikuwa anapapasa tu ukuta na kujitokeza kando ya giza. Alijitokeza kando ya giza alipojificha. Mtaa huo ulikuwa na taa chache sana kutokana na nyumba nyingi kutowasha ama kutoweka kabisa taa nje. Kwani ukiweka usiku taa, basi asubuhi ukuti imekwenda na maji.
Ni mimi kaka. Mimi. Nakuomba nisaidie nitoke hapa. Nitakueleza zaidi huko mbele. Nakuomba kaka yangu. Nakuomba. Usiniuze tena, nakuomba.
Aliongea kwa msisitizo. Naonekana tulijificha sehemu moja, lakini sikumuona. Nikabaki na tafakari tu neno lake la usiniuze tena. Kukuuza tena? Nilihoji.
Nisaidie kaka. Watanikuta hapa.
Aliongea tena kwa hisia mtu yule. Nikaamua kuchukua uamuzi wa kutoa msaada kwake, kwani hata katika sekta ambayo nilikuwepo niliona ni bora kutoa msaada na nisingeweza katu kumwacha mtu huyo akihangaika na kutokomezwa pasipojulikana. Haya, njoo, sogea. Nilitoa amri. Nilitoa amri kuonesha ukali ili kama alikuwa na mpango wa kunitokomeza mimi, basi apatwe na uoga. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi nzuri iitwayo Angamizo. Kumbuka ulikuwa nami msimuliaji wako Epiphany Laurent almaarufu kama Phany. Ili kujua mengi zaidi, tuungane katika sehemu ijayo.